Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umeikutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufungwa magoli 3-1, ambapo bao la kwanza la Tabora United lilifungwa dakika ya 19 kupitia kwa Offen Chikola, lakini mchezaji huyo Offen Chikola katika dakika 45, wakati Stephane Aziz Ki akikosa mkwaju wa penati, basi yeye akaweza kwenda kuiadhibu klabu ya soka Yanga kwa kufunga bao la pili, na katika kipindi cha pili Nelson Mungunga akaweza kuipatia klabu ya soka ya Tabora United bao la tatu, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Yanga Sports Club limefungwa dakika ya 90 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Yanga Sports Club kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda michezo 8 pekee, wakipoteza michezo miwili, wakifunga magoli 14 huku wao wakiruhusu mabao 4, yani goal difference ni magoli 10, wakiwa na alama 24 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Anayeongoza ligi kuu ya NBC ni mnyama Simba ambaye amecheza mechi 10 akishinda mechi 8 na kutoa sare mchezo mmoja, akifunga magoli 21 na yeye kuruhusu mabao 3, goal difference mabao 18, wakiwa na alama zao 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Tabora United kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kupoteza kwa goli 3-1, huu unakuwa ni mchezo wa pili mfululizo kwa Yanga Sports Club kupoteza, ambapo tunashuhudia Yanga wametoka kupoteza dhidi ya Azam, hatimaye wanakuja kupoteza tena dhidi ya Tabora United. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka katika vyanzo vyetu ni kwamba uongozi wa Yanga Sports Club unatarajia kukaa kikao kizito usiku wa leo na kocha Miguel Gamondi wa Argentina kuhusu hatima yake. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga haufurahishwi na mwenendo wa timu tangu kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara 2024-2025. Maamuzi baada ya kikao yatakwenda kutolewa. Nini ambacho kitakwenda kujiri? Je, kocha huyu atapewa mechi kadhaa ama kocha huyu atafukuzwa kwa sababu ya kushindwa kufanya vizuri? Lakini ndio hivyo, Yanga Sports Club kupitia rais wao wanakwenda kukaa kikao na kocha huyu siku ya leo. Lakini kupitia kocha huyu mara baada ya mchezo kumalizika, yeye mwenyewe pia ameweza kujitetea, ambapo tunanukuu maneno ya kocha Gamondi mara baada ya kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Gamondi anasemaje? Anasema hivi: hatujafanya vizuri leo, hali hii hutokea kwenye soka. Tumepoteza nafasi moja ya wazi kupitia Musonda na penati aliyokosa Aziz Ki imetutoa mchezoni na stahili lawama zote mimi. Akaendelea na kusema hivi, tulitengeneza nafasi ila hazikutumika, mfano Kennedy Musonda na Aziz Ki, lakini siwezi kuwalaumu wachezaji, ila tazama pia ratiba yetu, tuna mechi 6 ndani ya siku 20 na bado kalenda ya kimataifa wachezaji wanasafiri nchi 2 hadi 3, wakirudi kama tunaanza upya. Huyo ni kocha Gamondi akifunguka mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika. Nini maoni, nini mtazamo? Je, ni muda wa Gamondi kuondoka ndani ya Yanga ama endelee kupewa muda? Toa maoni katika comment, ni wapi ambapo Yanga wanakwama. Lakini ndio hivyo, Yanga wanakwenda kukaa kikao na kocha huyu ili kuweza kuamua hatima yake ya kuweza kusalia Yanga ama kupewa mechi kadhaa, kwa sababu uongozi wa Yanga haufurahishwi na mwenendo wa Yanga Sports Club licha ya kupata matokeo katika mechi za nyuma huko, lakini ukiangalia timu, wachezaji walikuwa wakicheza chini ya kiwango ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia kukiona msimu huu, ni tofauti na kile ambacho kinaakisi ndani ya uwanja.